Mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Leo ndugu zangu, tunaendelea katika YouTube yetu Bilal Online TV, lakini tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunaanza kuzungumza tena, tunafuatilia nini hatua ya pili. Ya jana ujuzi tulitoa, YouTube yetu ilitoa kuhusiana na mambo ya mkataba, na leo na tukasema ni nambari moja, lakini leo vile vile tunatoa mambo hayo hayo ya mkataba, mambo hayo hayo ya mkataba ambao umesimamiwa na Marekani, umesimamiwa na Misri, umesimamiwa na hawa watu wa Saudi Arabia, umesimamiwa. Lakini na tulisema kwamba huu mkataba hauna maslahi yoyote kwa Palestina, isipokuwa hii ni hila na mbinu tu. Lakini Allah katika kitabu chake cha Qur'ani anasema wabashiri sabirina, wabashiri sabirina. Kwa hivyo maelekezo yetu sisi leo yatasikamana na hapa ambapo aliposema Mwenyezi Mungu wabashiri sabirina. Na tukitilia mfano kwa sababu tunatia mfano wa wakati wa Mtume, yaliyotokea wakati wa Mtume, na tunatoa mfano wakati wa Mtume kwa sababu gani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema hakuna mabadiliko katika mipango yake, hakuna mabadiliko. Yakiwa mambo yametokea mwaka huu yakafanyika hivi, yakija yakitokea tena mambo yanayolingana na haya haya, basi maamuzi yatakuwa ni hayo hayo, hayawezi kubadilika. Hakuna mabadiliko katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alifanya dawa, lakini makafiri wa Maka wakafanya kila hila, kila mbinu, mpaka wakawa wako tayari mpaka kuua. Tumefahamiana, na wameua kwa sababu haja yao Uislamu usisimame. Lakini tizama mambo ya Mwenyezi Mungu yalivyokuwa. Na hapa ndiyo tunapeana mawaidha, hapa tupaangalie vizuri. Baada ya Mtume kuona kwamba watu wake wanaangamizwa, watu wake wanaumizwa, maswahaba zake, akamwambia nendeni wapi? Nendeni Ethiopia, ambao kule Ethiopia yuko mtawala anayejulikana kwa jina Najashi. Sasa huku Waarabu walikataa kumuunga mkono Mtume, na wale waliounga mkono Mtume wakawa nao wamepigwa vita vile vile, wanapigwa, wanauliwa, wanatolewa ndani ya mji. Kwa hivyo Mtume akamwambia nendeni, nendeni Ethiopia, nendeni Ethiopia, huku mtamkutia mtawala ambaye atafanya haki na atakupokeeni. Masahaba wakatoka radhiallahu anhu, wakenda kwa Ethiopia, Afrika. Walitoka Uarabuni wakaja Afrika. Walipofika Afrika wakamkutia kiongozi ambaye ni Muafrika, ni Muafrika. Wakamwambia sisi tumekuja bwana. Lakini baada ya kufika pale makafiri wa Maka wakajua kwamba Mtume kawaamrisha maswahaba zake waende Ethiopia, wakatoa jopo kubwa la makafiri ili wakamshawishi mfalme wa Ethiopia Bwana Najashi awafukuze. Lakini kwa bahati inna Allaha ma sabirina wabashiri sabirina. Walipofika kule sasa wakapeleka maombi yao na fitina zao, lakini huyu mfalme ambaye ni Mwafrika aliwaita wale maswahaba wote akawaambia, hebu nisifieni nyie, hii dini yenu iko vipi na huyu mtume wenu yuko vipi? Wakamweleza namna alivyo mtume, wakaeleza na wao kwa nini wamekuja pale. Waliambiwa na mtume waje pale na watapata salama. Kwa hivyo ile mbinu na hila walioitumia makafiri wa Maka ikasambaratika. Yule mfalme ambaye ni Mwafrika Najashi akasema, hawa watu hapa watakuwepo na tutawalinda, tutawahami, na hawa hawatutakiwa kupata balaa yoyote, hakuna mtu yoyote mwingine kuwagusa hawa. Kwa hivyo tizama, Waarabu walipokataa wenyewe wakampinga mtume, wakawaumiza maswahaba zake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alitengeneza hii dini kwa kundi jengine, kwa kile kiongozi wa Kiafrika Bwana Najashi, ndio ikawa sababu ya maswahaba kupata nguvu, kukaa pale na kujijenga na kupata nguvu. Na waliporudi sasa Maka, ikawa sasa Uislamu umesimama. Kwa hivyo hii inaonesha kumbe Allah akitaka kufanya jambo lake, mbinu, hila za makafiri, za watu wabaya hazisaidii kitu. Ndio hili leo tunaliona katika Afrika, katika dunia linafanyikana.
Nini kinachofanyikana? Mazayuni wakisaidiwa na Marekani, wakisaidiwa na Saudi Arabia, wakisaidiwa na Misri, hawa wamewaua Wapalestina, wakawadhalilisha Wapalestina mpaka ikafikia hatua ya mwisho, na mwisho kabisa tayari wakaichukua ile ardhi ya Wapalestina Gaza, tayari sasa wakawakabidhi nani? Wakawakabidhi Mazayuni. Hivi ndio walivyofanya. Lakini tizama sasa yale yale, hakuna mabadiliko katika mifumo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mabadiliko, mambo yanakwenda vile vile. Leo nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, Masri, hawa wengine Saudi Arabia na nchi nyingine zote zimekataa kata kata kuwasaidia Wapalestina. Lakini Allah sasa anamtumia mtu mwingine ambaye wala si Muislamu wala si Mwarabu wala inapatikana baraka sasa ya kupatikana, na ndio tunachokiona kwamba sasa Wapalestina sasa watajitawala na watapata nchi yao. Lakini nusura hii inaanzia wapi? Mtango wake? Mtango wake na mchango wake umeanzia kwa rais wa Colombia, Bwana Petro. Bwana Petro ni rais wa Colombia. Baada ya kufanya hawa Waisraeli na washirika wao Waarabu, Misri na wengine, baada ya kufanya hila mpaka ikaonekana kwamba sasa inabidi Wapalestina wakubali masharti ambao wanajua kwamba yatawaumiza, lakini wayakubali. Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta nusura kupitia kwa rais wa Colombia, Bwana Petro. Huyu rais wa Colombia inaonekana kwamba sasa fikra yake anayotoa yeye basi ndiyo itakayowakomboa Wapalestina, ndiyo itakayoikomboa Gaza. Kwa nini? Alipofika pale katika Umoja wa Mataifa, rais wa Colombia aliwaambia watu, alisema wazi wazi kwamba tunasema hivi kwamba haya mambo yanayofanyikana haya na hizi hila zinazofanyikana hizi hila hizi haziwezi zikawakomboa Wapalestina. Wapalestina watakombolewa iwapo watakubali watu kutengeneza jeshi. Jeshi hili liwe special kuwasaidia Wapalestina wapate ardhi yao. Likisimama jeshi hili, hapana shaka yoyote Wapalestina watapata ardhi yao. Lakini kwa njia nyingine, ndio kama hivi tunavyoona Misri na wapi Saudi Arabia na wenzake wote hawakubali kuwasaidia Wapalestina. Tayari wamesimama upande wa Mazayuni na wamewakatili Waarabu wenzao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa analeta nusra kupitia kwa kiongozi wa Colombia Bwana Petro. Sasa Bwana Petro katoa mchango mkubwa sana. Kama mchango ni dhahabu, basi mchango wa Bwana Petro rais wa Colombia hii ni almasi. Kawaambia wazi wazi, kama mnataka tukomboe Palestina iwe huru ipate ardhi yake, tutengenezeni jeshi. Akisema tutengenezeni jeshi, manake yeye mwenyewe yuko tayari, na Wahuthi nao wakasema wako tayari, na Irani nao iko tayari. Sasa akasema iwapo tutachanganyisha hizi nguvu duniani, basi tutawakomboa Palestina. Baada ya kujua kina Netanyahu na Trump na genge la Saudi Arabia na wa Misri walivyoona kwamba fikira hii imeshatolewa, wakajua kwamba sasa nchi zao na wao zitaingia balaa na itakuwa haiwezekani. Wapalestina lazima watajikomboa sasa, kwa sababu watapata nguvu za kijeshi kutokana na mchango wa kidunia. Kwa hivyo wametangaza sasa kwa hila kwamba hapana bwana, sisi sasa hivi tutaandika huu mkataba, na mkataba huu yani utafanya yani usalama wa kudumu, patakuwa na amani ya kudumu Mashariki ya Kati. Lakini sasa tizama, wanasema itakuwa nini ya kudumu, amani ya kudumu, lakini itapatikanaje vipi ya amani ya kudumu? Inaonekana hii ni njia ya hila tu. Amani ya kudumu haiwezi kupatikana kwa sababu wao washachukua ardhi za watu. Saudi Arabia, Misri na wengine wamemsaidia Yahudi kuchukua ardhi za Palestina, tena kawaua na majumba kavunja. Sasa wanaposema kwamba eti patakuwa na amani, wao wanataka sasa pawe na amani ya kudumu. Iko wapi amani ya kudumu wakati wa Palestina hawajapata ardhi yao?
Lakini baada ya rais wa Colombia Bwana Petro alivyotamka matamshi haya na yakaitikiwa pale pale, yakaitikiwa na watu wengi. Kwa hivyo sasa wamejua. Kwa hivyo wabashiri sabirina, wape bishara njema wenye kusubiri. Wapalestina wamesubiri, lakini sasa kinachoonekana kwamba tayari, na jambo la ajabu minal ajaibi, kuna ajabu moja kubwa imetokea leo. Netanyahu leo ameshazungumza tayari, anamuomba kiongozi wa Russia Bwana Putin, anamwambia bwana, hebu nenda kazungumze na kiongozi wa Iran kwamba mimi niko tayari kuzungumza na yeye bwana mkubwa, na hatuko tayari kuendesha vita, na tuko tayari kukaa na Iran katika njia ya usalama na bila ya matatizo, na Iran hatutoifanyia ubaya, lakini tunakuomba Putin uende moja kwa moja ukazungumze na kiongozi wa Iran, tukae naye tufanye mawasiliano na makubaliano namna gani tutaishi bila matatizo. Umeona hatari hiyo? Watu ambao hawakufikiriwa tangu imeanza, hatujawahi kuona sisi kwamba Wapalestina hawa Mazayuni eti kuanguka chini na kugaragara na kuomba usalama na kuomba pawe salama na kuomba amani kwa Irani, haijawahi kutokea. Lakini kwa nini leo inafikia hatua hii? Inafikia hatua hii kwa sababu tayari imeshafahamika hawa Mazayuni na Marekani wameshatambua kwa fikra iliyotolewa na Bwana Petro wa Colombia. Sasa hii itatutia ndani ya matatizo, na ngao kubwa hii inaokuja, Wapalestina wanategemea kwamba nguvu zao yote iko kwa Iran. Kwa hivyo sisi sasa lazima tujishushe kwa Iran ili tupate salama, tuendelee kuitawala Palestina. Kwa hivyo tunasema ushindi upo, ushindi upo. Bwana Mungu twakupenda sana, duniani mwingine hapana. Inshallah Mungu yupo, wa Palestina watajitawala. Bwana Mtume twakupenda sana, duniani mwingine hapana. Inshallah Mungu yupo, wa Palestina watajitawala. Ahlubaiti twakupenda sana, duniani mwingine hapana. Inshallah Mungu yupo, wa Palestina watajitawala. Kwa hivyo sasa, mashallah, kwa utukufu wa Allah, kwa utukufu wa Bwana Mtume na kwa utukufu wa Ahlubaiti, tayari sasa inakwenda njia, inafunguka njia sasa ya kuwakomboa Palestina. Kwa hivyo ndugu zangu, tunavyosema ni kwamba sasa Wapalestina watakomboka sasa. Muda unakuja wa kukomboka, na njia, tizama, haikutarajiwa ufumbuzi huu na mabadiliko haya ambayo sasa yameanza kuhodisha duniani. Tumefahamu. Tizama mtu aliyemchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa hii fikra. Kamchagua mtu ambaye si Mwarabu, si Muislamu, sijui si Mwafrika, si lolote. Yeye huyu ni mtu, ni rais wa Colombia, Bwana Petro. Yeye katoa fikra, na alipotoa fikra sio kwamba katoa fikra yeye hayumo. Katoa fikra na yeye yuko tayari kutoa jeshi. Kwa hivyo hii fikra imewatukana sana Saudi Arabia. Fikra hii ya rais wa Colombia imewatukana sana Waarabu. Fikra hii ya Saudi Arabia imewatukana sana Waislamu. Fikra hii ya rais wa Colombia imewatukana sana watu wanaosema kwamba wanapenda haki lakini hawako tayari kuisimamisha haki. Kwa hivyo tunasema kwamba sasa hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyosema, wabashiri sabirina, wape bishara njema wenye kusubiri. Na Allah akitaka kufanya jambo lake anaweza kumtumia mtu yoyote. Leo mafanikio yanayokuja ni moja kwa moja yamepitia kwa Bwana Petro, rais wa Colombia, ndio aliyemtumia Mwenyezi Mungu sasa, na ndio anayemtumia sasa Mwenyezi Mungu kuwaunganisha watu duniani walioko tayari kuikomboa Palestina, kuwaunganisha wafanye jeshi moja ambalo kwa vyovyote tunatarajia wa Mazayuni watatoka sasa Saudi Arabia, kwa ndani ya Gaza. Kwa sababu lugha wanaoelewa hawa Mazayuni, lugha wanaoelewa Marekani, lugha wanaoelewa Saudi Arabia, lugha wanaoelewa wa Israeli ni lugha moja tu, na ambayo huyu bwana wa Colombia ndio kaizungumza.
Kwa hivyo inshallah tunatarajia kwa utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fikira hii ya rais wa Colombia itawakomboa Palestina kama ilivyowakomboa ile fikra ya Ethiopia, Bwana Najashi, ikawakomboa Waislamu na wakasimamisha dini ikasimama. Na leo fikira hii ya rais wa Colombia Bwana Petro, hii ndiyo itakayosimamisha kuwapa nafasi yao na kuwapa nchi yao Palestina. Kwa hivyo tunasema kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, fikra hii aisimamishe, aitukuze, ainyanyue mpaka siku moja ije wa Palestina nao wajitawale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.